Tuunge mkono Mheshimiwa Rais ile kazi anafanya, na tunashukuru watu wa Ukambani kwa sababu walijitoa na wakatoka kwa wingi. Hiyo umati ilikuwa huko, inamaanisha kwamba Mheshimiwa Rais yake ni guarantee two term, yake ni guarantee. Juzi nimekuwa upande wa Western huko, na wacha niwaambie msidanganywe, mambo iko sawa, na tunajua Mheshimiwa Rais come 2027 ataingia katika kiti na apate kuendelea mambo ya kazi, ujenzi wa manyumba, mambo ya SHA, mambo ya Nyota, mambo ya kuempower vijana wetu. Wacha niwaambie kwamba hakuna serikali kama hii ambayo tumepata katika taifa letu. Tumekuwa katika ile serikali ya Moi, kuna kazi hawakufanya, mambo ya manyumba hawakujenga, mambo ya mahospitali hawakufanya. Tukakuwa kwa ile ya Kibaki, hakuna mtu alifanya hiyo kazi ambayo Mheshimiwa Rais anafanya sasa. Tukakuwa na ile ya Uhuru ambaye alitupatia madeni nyingi katika taifa letu. Saa hii Mheshimiwa Rais alikuja mwaka wa kwanza ilikuwa ni kung'ang'ana na madeni katika taifa letu. Na saa hii nasema uchumi ya Kenya iko sawa sawa kwa sababu ya uongozi wake. Tukipatia muda ingine, Kenya itakuwa Malaysia ingine, itakuwa taifa tofauti. So tukipatia nafasi Mheshimiwa Rais, na ningependa kuambia kwamba hapa vile tuko, mtu asipige mbele huko kando ama namna gani, si ndio? So ningependa kusema kwamba come 2027 tutakuja, na hata msitupatie kazi ngumu hapa, wacha tuende tuombe kule kwingine, hicho tuachane nayo, tupate kufanya kazi. 2027 mnaamua nani atarudi na nani atarudi, ama namna gani?
Tumeona serikali ya broad based government. Sawa sawa. Kwa bahati mbaya tukapoteza one of the key leaders who were participating in the broad based government. Lakini nataka niwahakikishie kama moja ya viongozi wa nchi yetu kwamba serikali ya broad based government iko sawa sawa na tutaendelea na hawa kwa hii safari tukiwa kwa pamoja. Kwa sasa tukiongea tuko na rais wetu ametembea hadi pale Ukambani. Kuna wengine ni kama wako na wasiwasi mingi. Ukambani sio Kenya ama ni Kenya? Rais wetu ako na haki ya kutembea hadi Ukambani ama hana haki? Sasa kuna wengine wanajifanya mwenye ni head of state. Saa hii ukiletewa mtihani ya current affairs, who is the sitting president of Kenya? Daktari William Samoei Ruto. So kila moja ajifunze kujua rais wake wa Kenya is none other than Daktari William Samoei Ruto. Na kuna haki ya kuingia pale popote pale Kenya. Na tunasema ni two term. Ama namna gani? Two term. Kongoi missing. Au.